Na usalama ndio kitu cha kwanza, na baadaye miradi iweze kutekelezeka. Nilikuwa na shauri Mheshimiwa Mwenyekiti, tuweke kipaumbele migogoro ya ardhi na migogoro ya wafugaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tutaweka hivyo tutakuwa tuko tuna amani na maendeleo yatapatikana kwa wananchi, kwa sababu kila mtu atakuwa anafanya shughuli zake kwa uhuru na amani. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napendekeza katika vipaumbele vya halmashauri tuongeze kipengele kingine cha tano, migogoro ya ardhi. Tuhakikishe kwamba ndani ya mwaka wa 2019, 18, 18, 19 tunamaliza kabisa. Tukifika 20, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapanga habari ya magorofa na lami na huduma na vituo vya afya na ambulance na mambo mengine yote na elimu na magorofa, kila kitu.
Wajumbe waliopita waligusa sana kwenye sehemu ya migogoro. Hata kwa upande wetu kule tuna migogoro mikubwa, na hata ofisi ya mkurugenzi inatambua, lakini hatukuona humu kama imeguswa. Tuna ule mgogoro wa Kibiti na Kihale, pia tuna mgogoro mkubwa wa Mkulanga na Malungwata. Nafikiri kwenye kipengele hicho tukitilie uzito wa pekee na maeneo yale tuweze kutatua ile migogoro kwa usahihi.
Nikasema kwamba katika bajeti hii labda sijui nitasema kinyume au vipi, lakini katika bajeti hii mimi haijanikalia vizuri kiwastani, pamoja na kupangwa vizuri kama madiwani walivyosema. Labda nipo katika miradi. Katika miradi nikiangalia katika kata yangu ya Marumbo, katika bajeti ya mwaka mzima nimepokea mradi mmoja wa ukarabati wa miundombinu ya Kikwete. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vipaumbele vya bajeti ambavyo vinavyoibuliwa kule na jamii vinavyokuja halmashauri. Kama mimi diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika baraza, katika kikao changu cha UDC nitaulizwa na wajumbe wangu, Mheshimiwa, lakini hata mmoja haukuingizwa. Nikichukulia mfano 2017 2018 katika bajeti.
Pale Msanga kuna soko lile, na lile soko limejengwa tangu mwaka 43 na halmashauri hii, wakati ule wakiwa wakoloni. Sasa leo kila siku hapa tunazungumzia tu vyanzo vya mapato, upatikanaji vipi au vyanzo vya mapato. Vile vya zamani tumeviacha kabisa ambavyo vinaweza vikaleta tija. Kwa nini sasa tusifikirie kulijenga soko lile? Na kila siku sisi kwenye uwakilishi wetu wa kata hapa tunaleta kwamba bwana, soko la Msanga ni soko sasa ambalo lingeweza kuleta tija katika halmashauri hii. Sisi kidogo tu tumethubutu kama kijiji pale. Tumethubutu kama kijiji, tukamtafuta mwekezaji, umeona, tukaingia naye mikataba, tumejenga vyumba 12 sasa hivi vinafanya kazi na halmashauri hii inakusanya mapato. Sasa kwa nini soko lile ambalo limejengwa na halmashauri yenyewe, kwa nini sikumbuke sasa kwenda kulitengeneza ambalo pengine lingetumia milioni 10, 12, tungepata tija ya kuingiza mapato mengi? Na nyewe wenyewe mashahidi hapa. Hakuna mtu ambaye hakosi kusimama Msanga akanunua angalau maboga. Fedha zile zinapita wazi. Leo tunakuja hapa, tunakuja tunalalamika mapato hayaingii, mapato hayaingii. Vyanzo vyetu vya mapato tumevidampu kwa nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku mkaa utaisha. Nani ataweka hivi vitu? Sisi tulikuwa tunafikiria sasa halmashauri ingetumia sapoti kwa kujenga soko lao wao wenyewe sasa, ambalo si vile vyumba vya biashara ambazo sisi tumevijenga wao wenyewe sasa, na soko lao lile walete.
Huu mpango wa bajeti. Sasa inafika mahali tutakushangaa kwamba ukiwa mjumbe wa kamati ya huduma za jamii mlifika mahali mlikubaliana na kwa nini kwamba darasa likawa sehemu fulani na leo liko kwa gharama ile pale. Lakini pia mjumbe wa kamati ya fedha ambayo tulijadili kwa upana kuhusiana na mapato na mwisho wa siku tukaja na mpango huu kwenye baraza. Sasa nafikiri itakuwa ni vyema sasa tukajikita katika yale marekebisho tu madogo ambayo katika kutengeneza ukamilifu wa bajeti yenyewe kuliko sasa tukaanza kutengeneza ni hapa tukawa tunarudi sasa kwenye kamati zetu. Hilo nitoe kama angalia.
Nafasi na mimi kuchangia bajeti hii ya mwaka 2018-19. Nikupongeze na timu yako, benchi kuu huko, akiwemo Mheshimiwa Zaynabu Vullu, mwenyekiti wa CCM, katibu kwa ajili ya usimamizi wa utekelezaji wa ilani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kukoma ukomio ukunze. Sisi wale ambao tulikuwa asasi zamani, ukienda kusaka ukishafika saa 10:10 jua linaanza kuzama, basi wewe ukiona tu hujapata chochote ukubali tu, kwa sababu huwezi kusaka hadi usiku. Kwa nataka kusema ni kwamba hii bajeti ya 18-19 kwa sisi waheshimiwa ni bajeti yetu ya mwisho na ni bajeti tutakwenda kwenye lawama 2020. Kwa sababu isipotekelezeka hii, tuendako huko tutashindwa kusema katika utekelezaji wa ilani, na mwenyekiti yupo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiona mkulu koguna ujue mng'anda kolukula. Ukiona mtu mzima anatoka ndani afu kuna mgonjwa afu anatoka na guna, ujue huko ndani kubaya.
Kama kutangaza kwenye redio na vinginevyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhona yosi damtitu ujue ng'anda ilukula. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama niwe kidogo. Nataka nikusema ni kwamba ukiona basi ujue nyumba ishaungua. Huna utachoweza kukisema. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wako na bajeti yako uliyowasilisha leo kwa niaba ya timu yako ni mzuri sana, lakini sijaona kipaumbele chochote kwa ajili ya operation ondoa ng'ombe na wafugaji. Kwa sababu kipindi tunapanga tunasema kwamba tutazalisha mikorosho 15,000 kwa maana hekari 500, wakati huo wakulima wanaishi kwa manyanyaso. Hili jambo itakuwa haliwezekani. Unaweza usipate kitu. Kwa sababu tunahitaji tuwahamasishe wakulima walime kwa ufanisi mazao tofauti ya kibiashara, lakini wakati huo wanapokwenda kulima ndio kuna mifugo. Sasa huo ukurasa wa 10 ukiangalia kipengele namba 5 kuna kipaumbele kimepangwa hapo milioni 210 kwa ajili ya kukabiliana na majanga ya tabia nchi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nishauri tu kwamba katika hii milioni 210 janga ya tabia nchi iwe pamoja na operation ondoa wafugaji haramu. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya ulinzi na usalama isipokuwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapopeleka malalamiko ya wafugaji na wakulima, utakumbuka mwisho ambao umetajwa wa Chama Bibi, mimi unanigusa ndio na ikata. Kuna wananchi wamekufa pale kwa ajili ya mapigano. Lakini juzi tu hapa kutoka Mwanzo Mgumu pamoja na kijiji changu cha Bwamba, tumeiona kamati ya ulinzi na usalama kupitia dasi wetu, lakini bado hawana power, hawana nguvu, fedha hawana. Tutazungumza na watazungumza kama wanasiasa badala ya kwenda kwenye utekelezaji. Wataondoa vipi bila kuwa na fedha? Kwa hiyo mimi ninachozungumza ndio kwenda kuwa titu, basi ujue hapo tunaweza tukakosa kabisa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki kipengele cha milioni 210 au popote pale kwenye kipengele ambayo mnaona kinawezekana kupatikana fedha kwa ajili ya kamati ya ulinzi na usalama, basi iingizwe haraka sana.
Asante.
Hii bajeti ikatekelezwe, kwa sababu isipotekelezwa hii itakuwa shida.
Asante, umeeleweka mheshimiwa.
Wa kuanza kukusanya, mkakati namba 4, kuanza kukusanya mapato kutokana na vyanzo vipya vya mapato, mfano kodi ya majengo. Tutakuwa tumekosea kama hatutakuwa na kipaumbele cha kuwa na mkakati wa kuibua vyanzo vipya. Kwa hiyo naomba na napendekeza tuingize kama mkakati ili mwisho wa siku kwenye utekelezaji tuulizane tumeibua chanzo kipi kipya ambacho hakikuwepo hapo awali. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa sijakiona, ndio maana nasema kwamba hatuwezi kuwa na kipaumbele bila mkakati.
Mjumbe, nilitoa tahadhari.
Sasa kwenye mkakati upo, lakini kwenye kipaumbele hakuna. Kwa hiyo napenda ili iwe kama ni mkakati, baadaye tuje tuulizane. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitangulia. Mheshimiwa Mayasa amezungumza na waheshimiwa wengine wamezungumza. Tuna changamoto moja ya aidha ni kujisahau, ikifika wakati tujiulize wapi tumepeleka zaidi ili nguvu ihamie kwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kata nyingine kwa utekelezaji wa bajeti tunakuwa tumekusahau sana. Ni aibu leo hii